Kushuhudia michezo miwili ya kwanza katika hatua 16 bora kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya usiku huu, kutapigwa mechi mbili katika mataifa ya Hispania na Ujerumani, ambapo bingwa mtetezi wa michuano hiyo Real Madrid itaikaribisha Napoli ya Italia, huku Bayern Munich itakuwa mwenyeji wa Arsenal ya Uingereza. Kocha mkuu wa Napoli inayoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Italia, Maurizio Sarri, amesema licha ya kukabiliwa na ugumu waliopambana nao katika mechi dhidi ya Besiktas ya Uturuki katika mechi za hatua ya makundi, anaamini timu yake inaweza kucheza vyema nyumbani na ugenini na hawana sababu ya kutoa visingizio watakaposhuka dimbani leo. Uimara, mbinu na kasi za Napoli ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha mkuu wa Real Madrid Zinedine Zidane amevizungumza na kukiri kuvifanyia kazi ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya wakiwa nyumbani leo. Historia inaonyesha kuwa vilabu viwili hivyo katika mechi mbili zilipokutana kwenye michuano ya kimataifa, Madrid imeshinda mara moja na zikiwahi kutoka sare mara moja. Habari nyingine kubwa itakuwa mjini Munich ambapo wenyeji Bayern watakuwa wenyeji wa mahasimu wao wa kihistoria kwenye michuano hiyo katika siku za hivi karibuni, Arsenal. Kutokana na mwenendo wa timu hizo katika ligi za ndani umewafanya wachambuzi mbalimbali wa masuala ya soka kuungana na kocha mkuu wa Arsenal Arsene Wenger kuwa timu yake iko fiti na inaweza kupata ushindi ugenini kwa kuwa tayari wamefanya maandalizi ya kutosha na wanahitaji kupata matokeo chanya watakapokuwa ugenini ili kuweka urahisi katika mechi ya marudiano Machi 7. Kocha wa Bayern Munich Carlo Ancelotti, licha ya kumsifu timu wageni, amethibitisha kuitayarisha timu yake ili kuhakikisha inaendeleza umwamba dhidi ya Waingereza hao, ambapo waliweza kuibuka na ushindi katika mechi ya mwisho walipokutana katika dimba hilo hilo la Allianz Arena.